الله الكريم الستار الحليم الغفار العالم بالبواطن والأسرار المتعالي بعظمته عن مشابهة الأبشار، لا يسأل عما يفعل بل هو النافع الضار. أحمده سبحانه على نعمه الغزار، وأشكره شكرا أنال به النجاة من النار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القادر القهار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المصطفى وعلى آله الأطهار من المهاجرين والأنصار، ما أظلم ليل وأعقبه نهار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها. Maashara muslimin, katika mwezi au miezi kadha tulikuwa tunaendelea kuzungumza mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika juma lililopita tulizungumza alama na dalili za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na leo biidhnillah tutamaliza katika zile alama za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukigusia kidogo katika yale ambayo tumeyazungumza ni kuwa alama ya kwanza ni kuigiza na kufuata maneno na vitendo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema alama ya pili ni kumtaja sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kadri unapomtaja yule ambaye unampenda, ndio kadri ambapo kwamba mahaba yanazidi katika moyo, tena haswa haswa katika swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tulifika katika alama ya tatu, na hapa ndipo mahali ambao tulikomea, ni kuwa ashauq ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kawaida maumbile kwamba mara nyingi yule ambaye unampenda unakuwa na shauki, na kama humuoni unamisi, kwa lugha yetu ya leo, utamsalimia, utachati, utaongea naye kwa simu. Na mara nyingi yule ambaye unampenda mara nyingi hupenda kukutana naye, na ni raha ambayo kwamba iliyokuwa peke yake. Kama tulivyozungumza kina Bilal, roho zao za watoa huku wacheka na furaha kuwa kesho wataenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani watu baada ya kufa Mtume waliona hii dunia hata haina thamani. Moja ikiwa ni Bilal bin Rabah, muadhini Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alishindwa kuadhini isipokuwa siku ya kuftahi Baitul Muqaddas, na alipofika kumtaja Mtume, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwa shauq ya Mtume Muhammad sallam alishindwa kuendelea na adhani. Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika sera na tarehe yatuambia hakuwahi tena kucheka hata kusmile, wengine wasema, baada kifo cha babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo alama ya pili ni kuwa na shauku. Ikiwa hujakuwa na shauku katika mahaba, bado mahaba yako ni pungufu, au mahaba yako bado hayajakuwa ni mahaba ya kweli, kwa sababu fakullu muhibbin yashtaqu ila mahbubihi, Kila anayempenda mara nyingi huwa na shauku na kumtamani kwa yule ambaye kwamba unampenda na kadhalika. Na mara nyingine kwa kumwaza zaidi huenda ukamwona mpaka kwenye usingizi. Na hivi ndivyo watu ambao kwamba kuna watu wanamuona Mtume Muhammad sallam takriban karibu kila siku na wanazungumza na Mtume Muhammad sallam. Kuna alama zao na wajulikana watu kama hawa, na si ajabu ni kuwa na miko aina fulani na kuwa kweli kwamba mahaba yako kwa Mtume Muhammad sallam yawe ni mahaba ya kweli, na siku ya Kiyama utakwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu mahaba ni kiu ambayo isomalizika. Mahaba hushibi kwa kumwona yule ambaye kwamba unaipenda. Kuna watu wana hamu sana ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mahaba yake yanaendelea ila yaumul qiyama. Na katika hadithi yake asema watakuja watu katika umati wake watampenda zaidi na kuwa wao hawakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni alama ya tatu. Tuingie alama ya nne, na napenda mnielewe kwa vizuri hapa. Hubbu man ahabba an-nabi wa bughdhu man abghadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kumpenda kila aliyempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumchukia kilillahi. Kuna kupenda lillah na kuchukia lillah. Katika hadithi sahihi Mtume sawa asema mwenye kutoa lillah au akanyima lillah akapenda lillah, basi huyu faqad istakmala imanuhu, imani yake imekamilika. Kwa hivyo alhubbu fillah walbughdhu fillah, kupenda ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia, usimchukia mtu kwa sababu fulani amekuudhi. La, kuchukia mtu ni kuchukia matendo yake au tabia zake, tena kumweleza wazi makosa ambayo kwamba aliokuwa nayo. Fahubu nabii sallallahu alaihi wasallam haitoshi, uangalie kile ambacho anachokipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue mfano wa mke nyumbani. Bila shaka unampenda mke wako, ni wajibu kumpenda, na mara nyingi utaangalia kile kitu ambacho kwamba anachokipenda, wasema leo nitakwenda kumsurprise mke wangu. Tena haitoshi, mengine hulemea kabisa, kama sisi waume wa leo, pengine yakawa mahaba yako ni upande wa mke, hata kwenu ukasahau, ukawasaidia upande wa mke, watu wa kwenu ukawasahau. Na hiyo ndio maumbile hutokea mara nyingi. Kwa hivyo mara nyingi mtu akipenda ni kama ule msemo husema, ukipenda tunda, ukipenda mti na tundane. Kwa hivyo ukimpenda Mtume Muhammad sallam haitoshelezi kwamba wampenda Mtume, lakini ukawachukia wale ambao waliomzingira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpende kila alompenda Mtume Muhammad sallam. Bali kuna hadithi zingine ambazo bila kubagua, ambazo Mtume Muhammad sallam aliamrisha watu wampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwapenda familia yake, kama vile wewe unavyopenda famili ya fulani bin fulani au binti fulani. Na pengine ukamwona mkwe, ukamwona shemeji, ukamkaribisha na kumpa kazi na kufanya kila kitu, ni kwa sababu kuna kitu ambacho unakipata kutoka kwa mke. Kwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fauka ya hayo au ni zaidi ya hayo. Fa hubbu nabii sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa ahlu baitihi wa ashabihi, hizi ni alama ya mahaba ya Mtume Muhammad sallam. Uwapende wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwapende family ahlu bait. Sisi ahlu bait tunaitukulia kwa leo ni royal family, na hakuna royal family bora kuliko family ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi zake kadhaa nyingi amehusia haswa, miongoni mwa hadithi kwamba mimi nawaachieni mambo mawili, Mkishikamana hamtapotea milele. Qurani akataja itrati, familia yake, bali kuna hadithi nyingine akahusia mushikamane na Qurani, kitabullah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusia, na ulama watuambia urongo haiwezi kuingia peponi kumpenda Mtume ukachukia Ahlul Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe aliwasifu kwenye Qurani na kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupige mifano kwa wakati ambao utaturuhusu. Mtume Muhammad sallam alizungumza kuhusu Hasan na Hussein ambao ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa Hasan ni mjukuu wake wa kwanza. Akasema na kumshuhudisha Allah, kumwambia Allahumma inni uhibbuhuma, ya Rabbi, mimi nawapenda hawa wajukuu zangu wawili, yani kusudia Hasan. Kisha akamwambia Mungu, fa ahibbahuma, basi Mola wangu kama mimi ninavyowapenda wajukuu zangu, basi na wewe nawapende. Mara nyingine ile mahaba huzidi kwa wajukuu. Mtume akitoa khutba akiwa msikitini, akiona watoto wadogo wajukuu zake, akienda akiwatapilia na kuwabeba. Na wale walikuwa wakimpenda babu yao, jidi yao Mtume Muhammad sallam, mara nyingine wakimparaga ndani ya swala, Mtume akiinuka polepole ili asipate kuwaudhi au kuwaangusha wajukuu zake, kwa namna ambayo kwamba mahaba yalitawala katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni dalili moja ya kuwapenda wajukuu za Mtume Muhammad sallam ni kuwapenda. Kisha akasema katika hadithi yake Tirmidhi katika kitabu cha Manaqib al-Hasan wal Hussein akasema, wa uhibbu man yuhibbuhuma, na nampenda. Mtume asema huyu sallam, nampenda kila ambaye atakayempenda Hasan na Hussein. Kwa hivyo kuwapenda wajukuu za Mtume sallam ni hawa. Siku moja kuna kijana mmoja alifanya makosa, alimkosea Sayyidina Hasan. Basi kumsengenya, kumsingizia, Sayyidina Hasan akachukua zawadi akaenda akampa yule ambaye alimsengenya, pengine akamtukana au kumkosea adabu kwa lugha iliyo. Yule bwana akamuuliza, bwana, mbona wanipatia zawadi za nini? Akamwambia, nimepata habari ni kweli kwamba wewe kadhaa kadhaa kadhaa. Wajua kitu kibaya kwetu sisi, astaghfirullah. Alimamu Ali asema, mimi leo nitaona kuna jambo baya ambalo limetokea kwa Uislamu, basi wallahi nitalistiri ili Mwenyezi Mungu apate kunistiri. Sisi likitokea jambo baya, sisi ndio wa kwanza. Mambo ya mizozo hupenda kwenye media, mambo ya kashfa. Hatusemi wale wabaya wasitukuliwe hatua, watukuliwe hatua za kisheria kwa misingi yake kisheria, ima Kiislamu au kiserikali. Lakini hupenda sana tena, ikawa ni talk of the day. Ukienda mitaani mpaka wake zetu, mabinti zetu, leo bwana kuna habari mbaya, basi ni kusambazwa. Binadamu si kamili, binadamu si kamili. Andhiri salihin wabashir almudhnibin, mpe bishara kidogo na kumlekeza yule anayefanya madhambi, na uwaonye wale ambao jitia wao ni wema. Na yote ambaye atafuatia aibu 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 aibu, basi Mwenyezi Mungu atakufuatia aibu zako, kama si kwako nyumbani, watoto wako au wajukuu zako. Tusipende sana kwa tueleze mazuri zaidi, yale mabaya tujue njia gani tuweza kusaishana na mambo kama haya, kuliko kuyatangaza katika ubaya. Na yeyote ambaye atashare kwa ubaya ana fungu lake, na yeyote ambaye atashare kwa jambo lote la khairi, la da'wa, jambo zuri, atakuwa na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adalu ala alkhairi kafailihi walmafhumu khalaf wadalu ala shari kafailihi. Ukimjulisha mtu jambo baya, na wewe ni kama unalifanya mambo kama haya. Kwa hivyo hii ni moja katika dalili za kuipenda roho ya Mtume Muhammad sallam. Akasema, man ahabbahuma faqad ahabbani, atakayewapenda wajukuu zangu amempenda mimi. Wa man ahabbani faqad ahabba Allah, atakayenipenda mimi basi amempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man abghadahuma, na yote atakayewachukia hao wawili, faqad abghadani, hakika amenichukia mimi. Wa man abghadani faqad abghadha Allah, na yote atakayenichukia mimi basi amemchukia Mtume Muhammad au Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika watu ambao walihusia Mtume sallam watu wampende, mmoja alihusia akasema, mumpende binti yangu Fatima binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndio Fatima hakuonekana. Siku moja katika hadithi tuambiwa, Mtume sallam alimnong'onesha binti yake, binti Rasul Fatima Zahra, alimnong'onesha kwa siri, akawa Aisha yuko pale, na akaambia hii habari usizungumze mpaka baada ya kuondoka mimi. Akaonekana Fatima yualia. Baada muda Mtume sallam akamfuta machozi. Baada muda kidogo akampasha tena habari za siri. Katika kumpa habari zile, Fatima akaanza kucheka na kufurahi. Sasa Aisha kama alitaka kujua, lakini Fatima alifita siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka baada ya kufariki Mtume sallam akamhadithia mamake wa kamo, akamwambia siku zile wakumbuka uniambia kadha kadha, basi hata leo nikwambie, ni haki nikwambie. Mtume sallam aliniambia kwamba mimi katika ahlubeiti wangu wa kwanza kunifuata ni wewe Fatima. Kwanza aliniambia kwamba mimi maisha yangu wakati wowote nenda kwa Mola. Nikasikitika kwamba Mtume Muhammad sallam anaondoka baba yangu duniani, kisha kanifurahisha. Angalia watu wabashiriwa kifo wafurahi kwa sababu wana confidence, wanajua wanaenda kwa nani na wanajua wamejiandalia nini. Akamwambia katika ahlubeiti wangu wa kwanza atakayeondoka ni wewe Fatima. Na alhamdulillah Fatima hakucheka, na baada ya miezi 6 Mtume Muhammad sallam ya Fatima akamfuata babake Mtume Muhammad sallam akaondoka duniani kwa bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa akiwahusia watu ambao wapenda na sisi tuwapende. Mtume sallam alimwambia Aisha kuhusu Usama bin Zaid, akamwambia ahibbihi fa inni uhibbuhu, mimi nampenda Usama bin Zaid. Mpaka mtoto wake Zaid akaitwa Ibnu Hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zaid akaitwa Hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ikawa sahaba wa pekee ambaye alitaja kwenye Qur'an ni Zaid na mambo kama haya. Tuangalie kwa ujumla mahaba ya kupenda masahaba wa Mtume Muhammad sallam. Katika kwa jumla hadithi iliyokuwa sahihi, Mtume sallam alisema wasia Allah Allah. Nafikiri kikwetu tukisema Allah Allah, jamani, huo ni wasia. Allah Allah fi ashabi, na Allah Allah na wasia kuhusu masahaba zangu hao. La tattakhidhuhum gharadan, msiwafanye kuwa ni shabaha baadi, baada yangu mimi. Ulama wakatafsiri maana gharadan shabaha ni hadafan lisabi watani wallamzi, ukawa ni malengo yako ni kuwatukana hawa mabwana wakubwa ambao ni radhiallahu anhum wa radhu anhu, ukaanza kuwatukana au kuwakejeli au kuwatia aibu au kuwatafutia makosa. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Mmoja wakati wa khalifa wa Bani Umayya alikwenda ni mtu wa kuchochea chochea, hebu nieleze mazuri ya mathalan ya Imam Ali, nielezee maovu ya Muawiya, nielezee maovu fulani. Yule sahaba akamwambia, yule jamaa akamwambia, sikiza, maovu ya fulani hayatakusaidia na mazuri ya fulani hayatakusaidia. Kama ni maovu yatamdhuru yeye mwenyewe, na kama ni mazuri yatakwenda kumfaa mwenyewe. Wewe husak ya kuhusu nini wewe kuyataja maovu? Je, una hakika na wewe uko na mangapi? Na mambo kama haya. Kwa hivyo haitusaidii mambo kama haya. Kwa hivyo Mtume akasema kuhusu masahaba, faman ahabbahum, mwenye kuwapenda wao, fabihubbi, amenipenda mimi, uhibba ahabbahum, amewapenda hao kwa kunipenda mimi. Mara nyingine pengine zamani, kisema zamani, wakati ukinitukana mimi ni mwalimu wa madrasa, ni kijana chenu, ndugu yenu, khatimu wenu. Ukija kunitukana watoto wangu mimi, madrasa yangu, utakuwa umemtukana nani? Kwani muasisi nani?
Wale wanafunzi wa nani? Wansomea kwa nani? Wakalelewa kwa nani? Sasa mara nyingine watajitukana sisi, ndio mara nyingine mtukana mtoto kumbe mtukana mzazi wake, au mtukana mzazi kumbe mtukana mtoto wake, na mambo kama haya. Kwa hivyo na sisi watoto tuwe tahadhari namna hiyo. Mara nyingine unaweza kufanya jambo ukamtukanisha mzazi wako na mambo kama haya. Faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, mwenye kuwapenda wao amenipenda mimi. Waman abghadahum, mwenye kuwachukia, fabibughdhi abghadahum, amechukia wao. Waman adhahum, na mwenye kuwaudhi hawa masahaba yangu, faqad adhani, ameniudhi mimi. Waman adhani, na mwenye kuniudhi mimi, faqad adha Allaha yushiku an ya'khudhahu, mwenye kuniudhi mimi ameniudhi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa atamuudhi Mungu, Mtume akwambia ni wewe na Mola wako, wakati wowote akiamua kuchukua atakuchukua tu yeye. Mtume Muhammad asema katika hadithi yake, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu, Mwenyezi Mungu ampa chance, ampa muhula yule anayefanya dhambi na kuasi na kufanya makosa. Hata idha akhadhahu, atakuja kumchukua kwa ghafla, lam yuflithu, huponyoki. Ndio tutapiga mfano wavuvi zaidi wanajua, wakati ukienda kuvua pale na mshipi, tuseme buntani pale, ukienda ukitupa mshipi, lengo lako taka kitoweo, usifanye haraka, subiri wewe, omba Mungu. Ukimtilia mshipi ule samaki, ukisikia mdono mdono, wallahu ala, mimi si mjuzi mambo haya, mimi kazi yangu kushika chombo, lakini tutapiga mifano. Kwa hivyo wewe ulegeze legezee kidogo, ukisikia kidogo kuna mtikiso mtikiso, ujue wewe inshallah mpaka kwenye karai, mpaka jikoni, vuta basi. Ndio Mungu ana tabia, wa umli lahum au sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna, Mungu asema wale wabaya anawapa nafasi, lakini kuna sehemu atakuja kumchukua. Mungu asema basi hachopoki tena. Kama ule samaki ambao aliingia ndani ya mdono, akiingia ndani ya ndoano vizuri akabana, inshallah huwa hatoki tena yule, na mambo kama haya. Tena akazungumza kuhusu Ansar, ayatul iman, ayatul iman akhrajahu al-Bukhari, ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdhuhum. Alama za imani ni kuwapenda Ansar ambao wamesajiliwa kwenye Qurani, na alama ya unafiki ni kuwachukia masahaba au ansar wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mahaba ya kuwapenda Mtume salam na wale ambao walikuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima jaa fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa iyaya awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Nataka nizungumzie tu jambo moja ambalo limetokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba masahaba walimpenda Mtume kuliko kitu chochote katika ulimwengu, kuliko wazazi wao na kila kitu. Kuna huyu kijana ambaye ni maarufu katika sera, anajulikana kuwa ni Abdullahi bin Ubayya bin Salul, ambaye ndio rasul munafiqin mkubwa, muasisi mkubwa alioanzisha unafiki Malindi, afwan Madina, ni Abdullah bin Ubayya. Na sera yatuambia Moja katika sababu ni kwamba yeye alijifanya kwamba mpenda mtume wala hampendi, yaani amedhihirisha iman lakini ndani ya moyo wake kuna kufuru. Na hii ndio sifa za mnafiki, mara nyingi ana sura mbili, waliyadhu billahi min dhalik. Huyu alikuwa na mtoto wake alikuwa ni mwema, wengine nasema akimwita bibi la Abdullah. Baba yake alikosea katika yale maneno yake kinafiki, utamtambua mtu katika maneno yake. Mara nyingine mdomo unaiba yale yaliyo ndani ya moyo. Wakati za vita vya Ghazwat Bani Mustalaq, walipokuwa vitani sasa wataka kurudi, huyu rasul munafiqin alizungumza maneno mabaya kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya wafuasi wake. Na sababu ya kufanya unafiki ni kwa sababu walipokuja kutoka Maka kwenda Madina, Mtume Muhammad sallam pamoja na Muhajirina, siku zile zile kulikuwa kuna kampeni ya kutawaza wawe mfalme wa Madina. Lakini iliposikia kwamba Mtume sallam yuaja mwenyewe, watu walimtupa wakenda wakampokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa na ana kitu ndani ya moyo wake, akawa na kitu na Mtume Muhammad sallam, ndio akaanza ule unafiki wake na kufanya kampeni pale Madina na kuweza kupata wafuasi kadhaa ambao wengine walijulikanwa, wengine Mwenyezi Mungu alimwambia hawa tungetaka tungekuonyesha, lakini waachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kwamba mnafiki yote mwache Mola, wala usimuingilie mambo yake. Allah ndiye anajua ndani ya nyoyo zetu na imani yetu. Kwa hivyo alizungumza maneno katika Qurani yako, akamkejeli Mtume sana, akasema katika maneno mpaka kuna sura yao Suratul Munafiqin, au sio? Kuna sura yao Suratul Munafiqin. Katika maneno mabaya akasema, la in rajana ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Lamu ya kuapa, wallahi tukirudi Madina, tutoka vitani, tukirudi Madina sisi tutawatoa wale waungwana. Sisi ni waungwana, tutawatoa watwana. Yani wao ni a'azzu, ni aziz, akimaanisha yeye wanati wa Madina wenyewe kindi kindaki, tutatoa adhalu hao wanyonge ambao walikosa kwao wakaja huku wakagura. Kama lugha yetu ya leo kuzungumza, yule bwana mgeni, yule si fulani, wanati, nyi wanati mwafanya nini mjini? Wateni wageni. Sisi wanati tulala tu, ngine kusengenya, ubajo, umbea, waate wageni waje. Lakini tuko wanati tuna ghera na mji wetu kama watu wa Maka, basi sisi tungetawala katika mji wetu ambao ni haki kuliko watu wengine. Kwa hivyo akazungumza maneno mabaya paruanja, masahaba wakakasirika sana, hawakuweza kuvumilia. Mtume alipokuja Madina, masahaba walimwambia Rasulullah, leo Abdullah bin Ubay bin Salul tulikuwa tutaka kummaliza, alizungumza maneno mabaya dhidi yako wewe na dhidi ya Waislamu wa Madina. Sasa mwanawe akasikia, na mwanawe ana imani, hamjali babake kuwa ni mnafiki wala awe ni shirki awe nani la. Akaja kwa Mtume Muhammad sallam akamwambia Rasulullah, mimi naombi moja, nimesikia habari na imeteremka aya katika Suratul Munafiqina kutajiwa hawa ambao kwamba waliosema maneno kama haya, kwa watawatoa wakija Madina, yani kina Mtume Madina wasidhani hawa watatolewa, watabakia wao wale maazizi wale wenyewe. Ya Rasulullah, nimesikia habari na nimesikia uchungu sana. Ikiwa kuna habari yoyote kuhusu babangu wataka kummaliza, ya Rasulullah, naomba unipe ruhusa mimi nimmalize babangu. Ukiuliza hapa Madina hakuna mtu ambaye ampenda babake kuliko mimi. Ana barru liwalidi, nilikuwa mwema kwa mzazi wangu jumla tabia zake, lakini nilimpenda babangu kwa dhati. Kwa hivyo ya Rasulullah, mimi nakuomba huyu babangu mimi, sisemi kwamba watu waenda wakate vichwa mkanielewa vibaya, tupiga mifano mahaba. Nafikiri jamani tuelewa vizuri. Tukasema khatibu amrisha watu wakate vichwa huko, Tunataka ile majazba, ile madadi ya Mtume Muhammad sallam yaingie ndani ya nyoyo zetu pamoja na Ahlul Bait na wengineo bila ya kubagua. Ya Rasulullah, mimi nampenda babangu na sitaona vibaya sana lau utamruhusu mtu yoyote aje ammalize babangu, na mimi naona live, wallahi sitaona raha. Kila nikimwona ule muuaji wa babangu nitakuwa na kitu ndani ya roho yangu maishani kwangu ila yaumul qiyama. Wacha mimi mwenyewe Rasulullah nimmalize huyo babangu, kwa sababu uovu aliofanya, kumkosea Allah, kumkosea Mtume Muhammad sallam na masahaba, mpaka Qurani. Wanafiki wakati walikuwa wakiogopa Qurani na kashifu tabia zao. Sasa hakuna tena, nikungojea upanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia la, akamkataza asimuue. Akamwambia wewe waweza kufikiria hivyo, lakini wale wasiopenda Uislamu, wasiokuwa Waislamu wanajua kuwa Abdullah bin Ubay ni Muislamu. Kesho atakwenda kuambiana, bwana ona bwana wamkwa wako wao wala hawa, yule bwana amekwenda kumtia maroni babake akamua. Ati sababu utakwenda kutukanisha Uislamu, na hatutaki sisi watu kudistort na kupagaza. Isbir, tuongojee amri ya Mwenyezi Mungu. Tena huyo huyo ati wakati wa kufa ataka nguo ya Mtume Muhammad sallam. Ya Rasulullah, mimi naomba nitaka sanda unipe nguo yako. Na Mtume ni Raufur Rahim, akakubali kwenda akimaliza tu aya, akimaliza kuswali tayari aya teremka, kuanzia leo huna ruhusa kuwasalia hawa munafikina. Lakini kwa ile imani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Raufur Rahim, azizun alayhi ma'anit. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hii maudhui ya mahaba tumemaliza, twende mbele huko, japokuwa mahaba yenyewe hayamaliziki. Fattaqullaha ibadallah wa sallu wa sallimu ala man umirtu bisalati wassalami alayhi umuma. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala alihi at-tahar wa sahabati al-akhyar, khususan bint al-asqariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa dhilla ash-shirka wal mushrikin, wansur juyush al-muslimin, wa dammir a'daka a'da ad-din, wa aslih man fi salahi salahu al-islam wal muslimin, wa ahlik man fi halaki salahu al-islam wal muslimin, waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat. Allahumma alayka bil yahud al-ghasibin al-haqidin alladhina dhaharu al-fawahisha fi bilad al-muslimin. Allahumma ansur juyush al-muslimin, Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma ahsihim adada waqtulhum adada wa la tughadir minhum ahada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.